Ukifika Sabasaba usipate tabu kabisa kuhakikisha unapata ujuzi. Unajua sio ukiwa na umri mdogo ndio lazima upate ujuzi. Umri wowote. Mamlaka ya Elimu na Ufundi Stadi VETA inataka tuwote tuwe na ujuzi. Usipate tabu hata sehemu tu unataka labda hata kupika pia. Kupika hata vitu vidogo tu mpaka tumsubiri Debla eti aje akupikie. Kati mwenyewe unaweza ukapika, ukala, wa familia ikala chakula, mambo yakawa safi kabisa. Lakini usimwache mtoto wako ama ndugu yako kamficha kwa sababu tu ya ulemavu. VETA wanamfanya huyo anakuwa, anafungua na vile vile anaajiri, anawekeza kupitia elimu ya ujuzi atakayopata kwa yule mwenye changamoto yoyote, mwenye ulemavu. Hawa ndio VETA. Lakini wameenda mbali zaidi, ushirikiano na wadau wameweza kuimarisha kutokana na maelekezo ya serikali. Sasa hivi anayewekeza kwenye viwanda anapata mtaalam kutoka amepikwa na VETA ili kufanya yule mwekezaji asipate tabu. Hii kama Ulaya bwana. Unakuja hapa wewe tu na faili lako, mafundi unawapata kupitia VETA ambao umenolewa na VETA. Na nipo katika maonyesho haya ya 50 na hapa nipo katika banda la VETA na zungumza huyu bwana. Ndugu yangu, habari ya saizi bwana?
Nzuri kabisa, karibu sana VETA, karibu sana VETA.
Nitaka niseme mengi. Karibu sana, jitambulishe.
Jina langu ni Sita Peter, ni meneja uhusiano na masoko, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA.
Nime hapo naona ni eneo ambalo VETA mnashirikiana na wadau. Tuna huu utaratibu ukoje labda?
Serikali hivi karibuni ilizindua mpango wa ushirikiano kati ya vyuo na waajiri na wenye viwanda, ambao ni eneo muhimu sana kwa sababu wenye viwanda wana mahitaji yao ya ujuzi. Kwa hiyo ilionekana kama pengine kunaweza kuwa na pengo iwapo maeneo haya yakawa tofauti, kwamba watoa mafunzo wanafanya kivyao na wenye viwanda wana mahitaji yao. Kwa hiyo serikali ikaona kuwe na mpango maalum wa ushirikiano kati ya watoa mafunzo na wenye viwanda na waajiri, ili kwamba nguvu kazi inayotoka kwenye vyuo iwe ni mahiri na inaendana na mahitaji ya viwanda. Kwa hiyo sasa sisi VETA tumeshaanza kutekeleza mpango huo, na miongoni ana hapo utaona kuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao kwenye mafunzo. Miongoni mwa wadau ambao hivi karibuni tulianza kushirikiana nao ni kampuni ya Emirate Aluminium Profile ambayo imewekeza sana kwenye teknolojia ya aluminium. Katika ushirikiano huu, kampuni hii tumesaidiana kwanza kuandaa mtaala ambao unasaidia kufundisha vijana kwenye eneo la aluminium lakini na glassworks. Kwa hivyo tuliandaa mtaala ambao utatumika kuweza kufundisha vijana. Lakini sasa kwa sababu wao ndio wataalamu na wao wamebobea kwenye teknolojia hiyo, tuliona tuanze kwanza kwa kuwafundisha walimu wetu, yaani kwamba kampuni hiyo na wataalamu wake watusaidie kuwafundisha walimu wetu, ili hawa walimu sasa watakapopata umahiri, watakapopata huo ujuzi, waende sasa wakafundishe vijana sasa kwenye vyuo vyao. Kwa hiyo baada ya kuanzisha ushirikiano huu tulitoa mafunzo kwa walimu wetu ambao watakwenda kupeleka sasa hiyo knowledge au hizo study kwa wanafunzi. Tunaye mwakilishi wa kampuni hiyo anaweza akaeleza zaidi.
Kwa maana yake sasa, kabla sijazungumza na mdau wa kampuni hapa, maana yake sasa mnataka kutafsiri kile ambacho watu wanacho kwenye sehemu ya elimu sasa, kuifanya kuiformalize, kuiweka katika msawa ya kwamba hii ndio formality sasa ya elimu hii.
Naam, yani kwa maana ya kwamba kile ambacho anakihitaji mwajiri kiwe ni kile kile tunachokifundisha. Kwa maana atakapotoka muhitimu atoke na ujuzi ambao moja kwa moja unahitajika na mwajiri. Sio kwamba akitoka huku mwajiri akaanze kuhangaika tena pengine kumpa mafunzo sehemu ya kazi ili amboreshe zaidi aendane na kile anachokihitaji. Kiondoke kitu kimeshaiva, yani mhitimu ameshaiva kulingana na teknolojia inayohitajika na mwajiri. Lakini zaidi ya hivyo tuna ushirikiano mwingine mwingi. Hapa saa hizi tena tuna mradi mwingine ambao tunashirikiana na wadau mbalimbali na unafadhiliwa na shirika la AGRA. Yenye tumeangalia kwenye issue ya swala la kilimo kwamba kuna changamoto sana, vijana wengi hawafahamu kilimo cha kisasa, hawafahamu teknolojia mbalimbali. Tumetizama maeneo matatu.
Tumetizama swala la ufundi wa zana za kilimo ambazo zinatumika sana mashambani huko, lakini teknolojia ya umwagiliaji. Sasa hizi serikali inazidi kupanua na kuwekeza katika eneo la umwagiliaji. Kuna miradi mingi sana ya umwagiliaji ambayo inahitaji teknolojia na vijana wengi unakuta hawana ujuzi huo. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto ya kupata nguvu kazi kwa ajili ya kuweza kuhudumu ama kufanya kazi kwenye hiyo miradi. Eneo la tatu ni teknolojia ya uhifadhi wa mazao baada ya mavuno au teknolojia ya kuzuia upotevu na uhifadhi wa mazao baada ya mavuno. Ni maeneo ambayo kwa sasa hivi yana uhitaji mkubwa sana. Unakuta kwamba mahala pa kazi wanahitaji vijana wenye ujuzi wa teknolojia ya umwagiliaji, lakini vijana hawapatikani. Wanahitaji vijana wenye utaalamu wa teknolojia ya uhifadhi wa mazao baada ya mavuno, hawapatikani. Kwa hiyo tukaamua kuwa na mradi huu kwa kushirikiana na wadau. Kwa hivyo matarajio ni kwamba baada ya vijana hawa kuhitimu wataweza kuajiriwa kwenye miradi mbalimbali inayohusisha ufundi wa zana za kilimo, teknolojia ya miradi ya umwagiliaji na maeneo ya uhifadhi wa mazao, hasa kwa mfano maghala yanayohifadhi mazao. Na tumeshaanza mafunzo haya. Tunaye mhitimu mmoja tuko naye kwenye maonesho haya ambaye anaweza kaelezea amejifunza masuala ya teknolojia ya umwagiliaji.
Na hawa ushirikiano wa VETA ndio huu sasa tunauona. Emirate, habari ya saizi?
Salama, karibu.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Taus Nasoro, ni afisa mauzo wa kanda ya mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Natokea Emirate Aluminium and Glass. Yes.
Kwa hiyo Emirate, tuambie shughuli kwanza mnazofanya kabla tujajua ushirikiano wenu na VETA.
Sisi kama Emirate tu ni watengenezaji wa madirisha, milango, balcony, partition za maofisini, curtain wall, vile vile pia tunauza vifaa vya aluminium na accessories zake na bodies. Ndio.
Na huu utaalamu wote nyie mnao nyie Emirate.
Ndio, tunao utaalamu mkubwa sana kwenye swala zima la aluminium. Tuna category tofauti tofauti kwenye aluminium. Kama huu ni mfano wa profile ya 10 cm na hii ni profile ya Euro section. Yeah.
Sasa hebu ushirikiano na VETA tuambie, Watanzania wakaelewa kwa nini mpo hapa na VETA.
Sisi tuko hapa kama wadau wakubwa tunaoshirikiana na VETA ambao tumeweza kuzindua mtaala wa masomo ya aluminium kushirikiana na VETA. Vile vile tuliweza kutoa mafunzo kwa baadhi ya walimu wa VETA ili kujua system nzima vinavyohusiana na aluminium ili kuweza kuwezesha vijana wengine kupata mafunzo haya ili iweze kuwanyanyua kimaisha.
Kimaisha, kwa maana hiyo mnaweza akaajiriwa Emirate au akajiajiri mwenyewe kama akapata mkopo akatengeneza ofisi yake, naye akajua akatengeneza tu aluminium kwa maana ya milango na vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mnashirikiana kwa maana ya kutoa ule ujuzi namna ya aluminium ina ni nini, unaweza ukaitumiaje kwenye masuala ya ujenzi na vitu vingine.
Ndio, ndio. Ndio kabisa.
Ushirikiano huu mnaonaje nyinyi kama VETA? Bila shaka mmeongeza wigo, si ndio?
Ya, tumeongeza wigo pia, yani tumepanua kwa sababu kama sasa hivi tunapatikana karibia Tanzania nzima.
Wa kibiashara na nini.
Hamna mkoa utakaoenda au tutukosa. Vile vile VETA wanapatikana mikoa yote. Kwa hiyo tumepanua wigo kwa ukubwa zaidi na tunazidi kuendelea kushirikiana na VETA miaka mingi mbele zaidi, na tunategemea itakuwa tumewasaidia vijana wengi sana.
Kupata ajira.
Yes.
Kwa maana hiyo kwa nyinyi mkipata tenda ya ujenzi sehemu aluminium, kwa maana vijana wale waandaliwa na VETA mnawapa nyinyi zero labda ajira za muda mfupi ama ajira ndefu, si ndio? Kuna watu ambao tayari mmeshaajiri kutoka VETA.
Ndio, ndio.
Mnao ambao wamepata ujuzi ambao wa ushirikiano mnao.
Tunao na tunaendelea kufanya kazi nao, na vile vile VETA pia ilitusaidia hata kupata, kuna mafundi ambao walikuwa washajua hizi aluminium lakini walikuwa hawana vyeti. Kwa hiyo tulivyoshirikiana na VETA tulisaidia kuwanyanyua wale mafundi ili waweze kupata vyeti, kuweza kutambulika kwa ukubwa zaidi, ili waweze kupata tenda kubwa zaidi kama hizo unazoziongelea. Kwa hiyo ushirikiano wetu ni mzuri sana kabisa.
Ni mzuri sana. Hongereni sana Emirate.
Na bila shaka VETA hapa na maonyesho haya mtakuwa mmepata wigo mkubwa wa kibiashara, si ndio?
Kabisa tumepata.
Mmepata connections, ndio? Mmepata nyingi eh?
Tumepata wadau wengi sana kupitia hili banda la VETA.
Banda la VETA. Watu wanataka sana wakajengewe na Emirates, ndio eh? Milango na vitu vingine eh?
Kabisa. Ndio.
Jamani, mje Emirates, wapo banda la VETA, lakini wapo Sabasaba vile vile. Kama una ujenzi wako unataka uende ule kimpangilio, si ndio? Standard vile viwango kabisa.
Kabisa. Waje, na hii ni kampuni ya kizalendo kabisa, ni kampuni ni ya Mtanzania. Hii so useme ni cha wageni, sisi tumetoka China sijui wapi. Hii ni hapa hapa Bongo. Kwa tunawasisitiza Tanzania wengi. Karibia, yani tuseme Tanzania wote wasikubali kutengeneza na vitu vya wageni, wapende vya nyumbani. Na kauli yetu sisi tunasema Emirate Aluminium, kizalendo zaidi.
AGRA ni wadau ambao wamefikisha project yao ambayo imeweza kutusaidia vijana, kutuempower vijana na kutuweza kutupa elimu bure. Elimu hizo ni tatu ambazo ni za kilimo, ambazo ni irrigation system, agromechanic na post harvest. Hizo kozi ni za muda mfupi. Pia kijana ataweza kujipatia cheti cha VETA kizuri ambacho kinaweza kumwendesha kwenda kwa level nyingine. Pia atasukuma kwenda kwenye field attachment pale ambapo ataweza kuajiriwa ama kujiajiri yeye mwenyewe.
Kwa hiyo unaongezea ujuzi hata kwenye baada ya mavuno pia. Maana mazao mengi unajua baada ya mavuno yanaharibika sana.
Ndio. Ni kweli kweli kiongozi.
Kwa hiyo una ujuzi wa kuhifadhi yale mazao.
Ninao ujuzi wa kuhifadhi mazao.
Na vile vile una ujuzi wa masuala ya kutengeneza zana za kilimo.
Zana za kilimo kwa mfano drip irrigation na sprinklers, na pia naweza nikafanya na vitu vingine vyote ambavyo.
Basi huu mradi wewe kwako unawaambiaje vijana?
Kwa huu mradi naambia vijana waweze kujitokeza kwa sababu mradi tayari ushatoa fursa nzuri za bure kusoma. Pia unaweza ukajinufaisha wewe kama kijana ukajiajiri ama ukaajiriwa.